Warahmatullahi wabarakatuh. Ni neema kubwa kwa wale wote tulijaliwa kufikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na vile vile ni hadhi kubwa kuwa tumeweza kufika katika siku 10 za mwisho za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha. Mimi nataka kuwapongeza watu wa Lamu kwa subra muliokuwa nayo wakati wa janga hili la COVID-19. Ni challenge kubwa kuwa tumefikiwa Ramadhani wakati huu, watu wamekosa kufanya ibada kwa jamaa, na pia watu wana hofu kutokana na ugonjwa huu ulioingia. Kwa hivyo mimi natambua na natoa shukrani kwa watu wa Lamu kwa subra zenu na kuweza kutekeleza ibada ya kufunga na nyingine nyingi hata wakati tukiwa na janga hili la COVID-19. Mimi nimefurahia zaidi kuona kuwa watu wetu wa Lamu hawakutupana, tumekuwa tukisaidiana na kuhamasishana. Mungu awajazi nyote kheri. Mimi pia nachukua fursa hii kuwashukuru wadhamini na wahisani wa hapa nchini na wageni ambao wamesaidia watu wa Lamu County wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa vyakula na pia vifaa vya kujikinga na huu ugonjwa wa COVID-19. Vile vile nataka kuwashukuru wale watu wote ambao walisaidiana na hawa wafadhili na wahisani katika kugawanya vyakula na vifaa kwa njia ya nidhamu. Mungu awabariki wote. Na pia nataka kuambia watu wa Lamu kuwa hili janga bado liko, ni muhimu kufuata maagizo ya serikali kupitia Wizara ya Afya na kufuata maelekezo ili sote kwa pamoja tuweze kukomesha janga hili la COVID-19. Nasema tena kuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika siku 10 hizi za mwisho za mwezi huu mtukufu Ramadhani, na nasema tuzidi kuhamasishana, tufanye mambo mema na ibada nyingi, na Mungu akipenda inshallah hili janga litatuondokea, na ni muhimu tuwe na subra. Nachukua fursa hii kuwatakia watu wote wa Lamu County na Kenya kwa ujumla Ramadhan Karim na Saum Makbul. Wabillahi tawfik.